Kwa nini umenileta hapa?
Unataka kujua kweli?
Ukweli gani mjomba?
Pole sana kijana wangu. Naona bado uko gizani.
Ukweli gani sasa? Mbona hauniweki wazi?
Hebu tazama nyuma yako.
Mbona sioni kitu?
Aha. Subiri nije hapa. Shika hii miwani. Vaa, angalia huko.
Feti.
Nani?
Feti.
Feti? Unamjuaje?
Nani tena mjomba?
Si Feti.
Feti? Mjomba, kwani kuna nini kimetokea?
Kuna kitu nataka kuambia. Ila ni kwa masharti. Na unisikilize kwa makini. Unajua mama yako alipo?
Mama, tumeshamzika.
Kifo cha mama yako sio mpango wa Mungu.
Mjomba,
Tulia kwanza. Najua akili yako haiko sawa.
lakini mjomba, mbona unanichanganya? Kwani kuna kitu gani kinachoendelea?
Tulia. Mimi najua kila kitu. Na nitakwambia mama yako alipo.
Samahani mjomba, kwani wewe?
Nenda ndani. Nenda ndani.
Unataka kumwambia ukweli gani kuhusu mama yake?
Sintamwambia chochote kuhusu mama yake, ila namzuga tu, kuna kitu nataka kukifanya.
Na ujua mpango wako. Sasa ukimwambia ukweli tutakuua wewe.
Mbona kama vile anaongea na mtu? Hapa lazima kuna kitu. Feti. Feti.
Bado nina maumivu, mguu unaniuma sana,
Pole sana. Utapona tu, Mungu atakusaidia.
mguu unaniuma sana kiukweli, hata sijui nitapona lini.
Usikate tamaa. Kuwa na imani, utapona tu, sawa?
Hata siamini hivi kweli kimwiba kidogo tu kama kile kinaweza kunisababishia maumivu kama haya? Naumia sana.
Naomba nikupeleke ndani ukabadilishe hizo nguo, kisha nitazifua.
Sana. Twende taratibu, taratibu, taratibu. Twende taratibu, twende, jikaze, jikaze. Taratibu. Twende.
Karibu Bwana Matumbi.
Hakuna cha karibu. Mwambie kijana wako achane na binti yangu.
Kumbuka Bwana Matumbi, huyo msichana sio binti yako.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Bwana Matumbi, utajizalilisha bure. Tafuta msichana mwingine.
Usipolisimamia hili nitatoboa siri zote. We kijana, mazoea na binti yangu uwache. Nadhani umenielewa.
Lakini binti yako ni kama mlemavu kwa sasa, na mimi namsaidia tu, wala sina lengo tofauti.
Sikia wewe, maliza kufua hizo nguo na uondoke hapa. Sitaki kukuona tena.
Jomba,
Mjomba,
ingia ndani.
mjomba, hebu njoo nje mara moja.
Kuna nini tena?
Kuna mtu alikuwa amesimama pale anafanana na wewe kila kitu.
Wapi?
Alikuwa pale amepotea baada tu ya kugeuka kukuita.
Wewe umechanganyikiwa.
Hapana mjomba, kweli nimemuona, alikuwa pale.
Acha ubishi. Na unachokitafuta kwa Matumbi utakipata.
Kitu gani tena?
Unatafuta nini kwa binti wa Matumbi?
Hakuna kitu. Mimi namsaidia tu, yule anaumwa.
Anaumwa nini?
Si anaumwa na mguu?
Sasa kwa taarifa yako, huyo haumwi chochote.
Mbona wanazidi kunichanganya? Hivi kuna nini kinaendelea hapa? Sawa. Sasa ngoja nitajua tu.
Taratibu.
Taratibu.
Pole pole. Unatakiwa uvumilie.
Taratibu.
Kuna nini?
Yule pale, umemwona?
Unamshangaa kuku? Siku kwenu yule.
Sio kuku yule. Ni nyoka.
Feti. Naona ushaanza kuchanganyikiwa, si ndio? Haupo sawa wewe. Naomba nikupeleke ndani maana naona ushaanza kudata.
Ni nyoka kweli. Yule pale.
Hebu nyanyuka nikupeleke ndani ukapumzike. Nyanyuka. Muda si mrefu utaanza kuchanganyikiwa. Nyanyuka nikupeleke ndani.
Kijiji kinaelea ndani ya uchawi na kifo, furaha imepoteana, vimebaki vilio. Uchawi na kifo, fo, uchawi na kifo, fo, uchawi na kifo, fo, uchawi na kifo.
Alafu mjomba, kuna kitu nataka nikuulize.
Kabla hujaniuliza, nataka nijue kwanza ulikuwa wapi.
Mimi
Naongea na nani sasa? Wewe ndio.
nilikuwa nimeenda mtoni.
Mtoni? Unanidanganya sio?
Mjomba bwana, mimi nilienda kwa yule msichana kumsaidia, maana hajiwezi kabisa. Alafu isitoshe baba yake hamjali hata kidogo. Sasa nashindwa kuelewa kuna nini kinachoendelea.
Ukiendelea kuyafuatia sana haya mambo utazidi kuchanganyikiwa. Nilikwambia huyo binti haumwi chochote.
Sawa, tuachane na hilo, tufanye limeisha. Na vipi kuhusu kifo cha mamangu? Maana ulisema utaniambia ukweli na ukasema utaniambia alipo. Sasa nataka kujua mamangu yuko wapi.
Siri ya kifo cha mama yako ni kubwa sana. Ili kuijua, unapaswa ujishikilie. Mambo mazito yapo nyuma ya pazia.
Nakuomba uje haraka hapa nyumbani. Kuna kitu cha muhimu nataka kukuambia.
Nimekuletea kitu unachokipenda.
Asante baba.
Ehe, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naona hata uvimbe wa mguu wako unaanza kupungua.
Hapana baba, usinishike hivyo.
Vipi, kuna nini kilikuwa kinaendelea hapa?
Si huyu mzee, mi hata simuelewi. Eti amekuja hapa ananishikashika mguu wangu. Nimemkatalia, kakasirika huyo, kaondoka.
Lakini yule si ni baba yako?
Hapana, ni babangu wa kambo.
Baba wa kambo?
Ndiyo.
Sasa alitaka kufanya nini?
Mimi mwenyewe sielewi, sio anataka nini.
Kwa kweli kuna mambo mazito nahisi yanazidi kuendelea. Maana hata mimi kule nyumbani mjomba wangu simuelewi kabisa. Ananiambia vitu ambavyo vinazidi kunichanganya changanya tu.
Vitu gani?
Kuna vitu ambavyo huwa anapenda sana kuvisema. Kwanza huwa anasema mamangu hajafa, yupo hai. Pili, huwa anasema wewe huumwi na chochote kile.
Anachoongea anamaanisha kweli au kuna muda mnataniana?
Eti kuna vitu nashindwa tu kukwambia, ila mpaka sasa hivi nina wasiwasi sana kwa vitu ambavyo nimeshaviona, ila sitaki nikwambie, maana nitazidi kukuchanganya tu. Jambo ni moja tu kwa sasa. Kwanza nataka nifuatilie kifo cha mamangu, kuna nini kilitokea,
Poa, ila mimi nina kitu nataka nikushauri. Nenda kwanza kwenye kaburi la mama yako. Ukikuta kuna hali ya tofauti na vile alivyozikwa, basi ujue hapo kuna kitu cha siri.
mabadiliko kwa maana ya
Ukienda ukikuta kaburi limefukuliwa fukuliwa, hapo ujue kuna kitu.
Sawa, ngoja mimi niondoke. Nitakuja baadaye, maana babako asije akanikuta hapa.
Aya, sawa, baadaye.
Aya, bye.
Kijiji kinaelea ndani ya uchawi na kifo, furaha imepoteana, vimebaki vilio. Uchawi na kifo, fo, uchawi na kifo, fo, uchawi na kifo, fo, uchawi na kifo.
Shikamoo.
Nilikwambia nini kuhusu binti yangu Feti?
Hakuna kitu chochote kibaya, mimi namsaidia tu kwa sababu anaumwa na mguu.
Nilikwambia nisikuone kwangu hata kama anaumwa mguu. Wewe ni baba yake. Au umeniona mimi ni mlemavu, siwezi kumsaidia?
Samahani basi mzee wangu, isiwe tabu. Mimi sina shida na binti yako.
Pumbavu zako. Nikikuona tena kwangu utanitambua vizuri.
Huyu kijana atakuja kusababisha mambo mengi. Sasa hapa cha kufanya, ngoja.
Kijiji kinaelea ndani ya uchawi na kifo, furaha imepoteana, vimebaki vilio. Uchawi na kifo, fo, uchawi na kifo, fo, uchawi na kifo, fo, uchawi na kifo.
Kwani naota au hiki ni nini? Mbona sielewi? Yaani mguu unapona ghafla kiasi hiki?
Ni nani anayeweza kuja kwenye kaburi na kulisambaza kiasi hiki? Sasa naanza kuamini maneno ya mjomba. Huenda mamangu hajafa kwa mpango wa Mungu kweli. Sasa ngoja.
Mjomba, naomba uniambie kuhusu kifo cha mamangu, maana ulisema unajua ukweli wote, na ulisema unajua mamangu alipo, na dalili zote zinaonyesha ni kweli mamangu hakufa kwa mpango wa Mungu.
Dalili gani hizo?
Nimeenda kwenye kaburi la mama, lakini nimekuta kaburi lote limesambazwa.
Unataka kumwambia ukweli gani kuhusu mama yake?
Sintamwambia chochote kuhusu mama yake, ila namzuga tu, kuna kitu nataka kukifanya.
Na ujua mpango wako. Sasa ukimwambia ukweli tutakuua wewe.
Umeenda kwenye kaburi la mama? Oh, hapo ndio umeharibu kila kitu. Na kwa nini uende bila kuniuliza?
Mjomba, kwani kuna ubaya gani mimi kwenda kwenye kaburi la mama yangu?
Nisubiri hapo nikuonyeshe.
Kijiji kinaelea ndani ya uchawi na kifo, furaha imepoteana, vimebaki vilio. Uchawi na kifo.